Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Kujua baadaye.
Wakishakula.
Eh.
So maana ya hiyo melon tumekula ilikuwa ya.
Hakuna kitu, hakuna kitu. We wakati wewe unanitumanianga chakula, si unanitumanianga chakula?
So madam unauzaga melon na unauza masanduku.
Nauzanga yote.
Nakuuliza wakati
Mko wangapi hapa?
Mmoja ametoka, nimebaki peke yangu. Na huyu ndio mwenye hapa.
we natumanianga chakula, wachana na hao, wacha kunini, wachana na hao watu hao.
Huyu ndiye mwenye hapa.
Unajua mimi ndio nawajua. Hebu kidogo, kuna kitu
So huyu ndiye mwenye hapa.
Anaitwa James. James.
Anaitwa James.
hao wajui hiyo majina. Kuna kitu nataka.
So huku ni wapi?
Huku ni Kitui.
Jamaa, umenyamaza aje uongei? Pastor, kuna kitu nataka. Unaona zile vitu zingine ziko huko chini? Unaona zenye tulichomea huko? Kuna vitu zingine tutabeba ziko huku. Ndio at least unajua tunaenda kufungua mtu, si ndio? Na mimi nilikwambia wacha hao watu, mimi sina maneno. Unaona? Mimi sina maneno. Na ndio ulisikia nikisema hata sitaki kitu ya mtu.
Na nyota ya watu umerudisha ama bado umebeba beba hapa?
Hakuna kitu nilikwambia hata we msichana utanipatia nini kidogo.
Unajua naona wewe unazikazika nyota ya watu sana.
Kidogo. Kidogo, alafu kuna hiyo ni zingine mbili zinakuja utaenda lakini nilikuwa nimeshaandika.
Sasa tena umeingia, si wache kwanza nini?
Si
Huyu atarudi bwana. Huyu hapa ni
ni sawa, si tuma huyu wacha nimpatie kwanza, kuna kitu nataka nikuichukulie
unachukulia nani huyu?
wewe.
Nini? Mimi sitaki.
Enda kidogo nisi.
Ni nini wewe unataka kunichukulia?
Charles ako wapi?
Nani, wachana na haraka. Kuna vitu nataka nikuchukulie, vitu zingine uwekangi, si usonge huko ama nikuachanisha hapo ulipuke.
Nakuwa na vitisho.
Songa, songa kidogo. Si usonge pande hii. Wewe unasema uko na haraka na uko na nini hapa? Kuna hizi vitu zingine ndio nataka tuende nazo hizi, tuende tukachome.
Hiyo ni nini?
Hizi ni vitu zenye tunatumianga tu.
Hizi ni
Si nilikwambia mimi nataka kuacha nikiwa msafi. Mimi
Na hiyo ya chupa sasa ni ya nini?
hii ni damu.
Hiyo ni damu.
damu ya
Hey, hebu.
Pastor anajua.
Pasa mnajua mimi nafanyanga vitu na wewe. Usiniweke kwa hiyo darasa bwana.
Kuna vitu nyingi, kuna vitu nilikwambia nataka mimi nikuwe mkilia, nataka uende uchome kila kitu.
Na hiyo.
Hizi kuna vitu nyingi sana hapa. Sasa twende tuangalie hawa jamaa wengine huko chini.
So hizo vitu unabeba, si ndio?
Hizi si zangu.
Beba. Hizo ni zake za uchawi hizo.
Hapo hakuna vitu vingine. Si mimi nimekupatia.
zilikuwa za kufanya upate customer hapa.
Customer wanajileta hapa, haina shida. Customer wanga wanajileta, si lazima watu waende.
So unatupeleka wapi?
Twende tukaangalia hao wazee venye ndio watupeleke kwa Charles.
Hey. Ah, amka basi.
Mi sina nini, huyu ndio ananichukua vibaya. Mi sina maneno na
Hey. Habari zenu?
Sasa unajua mimi wacha nikwambie, kama nimetoka kwa ushaitani, mi siwezi rudi hapo. Eh? Mi siwezi rudi hapo.
Tunaenda aje?
Nilikuwa nataka twende tuingilie hapa, twende tuangalie huyo jamaa, tuangalie hao nani venye tutafika na huko chini kwa nini ni mbali. Ni mbali, si karibu. Sasa mahali tunaenda saa hii,
Kuja.
mahali tunaenda saa hii ni na huko chini. Sasa sijui tutafanya nini. Sina.
Unaenda huku chini.
Eh.
Si ni kwenda tu, kwani kuna shida?
Chunga hiyo ni nani, unaona kama jana venye hizo mavitu zilikuja, na nilikuwa naambia Fredi aache. Eh? So unaona uza rada uko aje? Sasa unaona pale hiyo sasa kule sijui na unataka tu nani Fredi sana. Sasa ndio unamtaka sasa, unataka unasikia vibaya akiwa hayuko nini.
Si ulisema akiwa hapa huwezi tupeleka, ndio maana amebaki ili tufike haraka.
Wacha akae. Mi Fredi sijui anaonanga ni kama ni unajua Fredi hajawahi niamini kutoka ile siku tu nilisema mambo za hajawahi niamini kabisa. Eh? Wachana na yeye, wachana na yeye. Sasa hata angekuwa yuko hiyo kitu tungekuwa tushaimaliza kitambo sana. Sasa ile kitu iko na iko na shida.
Hayuko sasa utupeleke.
Unajua kwenda kuja kwa nini pale angalia bwana, ile kitu iko na ile iko na shida. Unajua kwenda kuingia tu kwa mtu hivyo si kama venye nilikuwa naenda kitambo, unaona. Saa hii nishakuwa sasa kama binadamu
Mbona unakasirisha?
na pasta, mbona umeanza ni kama usikii tu venye nakwambia, eh?
Nasikia bora mi
Ati nakasirisha DCI. Wewe unaona hivyo ananifanya vitu vizuri, eh?
Sasa nimpigie simu saa hii.
Na hiyo sio bibi. You have to respect people.
tangu tuanze kutembea bwana, si Ungeenda tu direct bwana.
Sasa unajua, acha nikuulize kitu kimoja, pastor. Saa hii tutaenda hivi kwa mtu, twende kusema tumekuja, eh? Tunataka Charles. Unaona? Mimi si ati nilikuwa najulikana, unaona? Nilikuwa najulikana kivingine, unaona? Sasa ndio nakuambia lazima huyo mzee aende venye walikuwa na venye yeye aliconnect nani Charles na huyo mtu mwingine, si ndio? Sasa nyinyi mnataka
Kwani mlilipwa ndio ufuate hiyo sheria? Si kama umepeleka mtu, si uko na uwezo ya kumtoa.
sasa, si ngoje tupate hao wazee ndio tu nini, si unibaie mahindi, si nyinyi mlikula lunch eh?
Mahindi tena. Twende kwanza utupee nani kwanza. Wacha utupee Charles kwanza. Mahindi baadaye tutakula.
Ha. Kwani hao jamaa walikuambia aje? Hawa jamaa walikuambia aje?
Jamaa gani hao?
Hawa nani akina senior walikuambia aje? Sababu pasa, unajua tulikuja vizuri, lakini saa hii umeanza kunigeuka.
Si hapana, unaona, imagine umetupeleka asubuhi tulikuwa tunatembea bila nini kamera. Tumetembea mpaka senior akasema hakuna haja. Hakuna kamera hatupati. Saa hii sasa tunatumia kamera. Saa inaelekea saa 11. Hata
Sasa tufanye nini?
tufanye nini ama unatupeleka?
Sasa kama mnaona si mnaona ni kama unajua nyinyi sasa hata wao wameanza kukuingiza hapo, ni kama hata wewe umeanza.
Unajua tungetoka utupeleke direct tafadhali.
Na sasa ndawapeleka direct aje na tu kuenda direct, si lazima tupitie ile process tulipitia, eh?
Imagine.
Lazima utuonyeshe kwenye Charles hapa.
Na huyu jamaa hana haraka. Hana haraka.
Hapana, unajua kitu anafanya ni juu ameona tunambembeleza.
Mi hamnipembelezi, mnanipembeleza aje?
Hey, mkubwa.
Eh?
What are this?
Anasema tunaenda wapi? Kuna mzee mwingine hapo pale anasema anamjua.
Oh, huyu ndiye anasema.
Yule anasema anajua huyu. Anaenda hivi. Ya, anajua ni jambo yake.
Kwa nini unatupeleka wapi Bazenga? Bazenga, hebu weka kaba. Huku ni kubaya. Kamera inaweza enda anytime.
Mbona wakati mlikuwa hatumkukuwa mna nini? Huyu jamaa ndio akikuja mnakuwa na nini sana, si ndio? Eh?
So what I think, mister,
Eh?
mimi naona ni kama uko na wazimu.
Mimi sina wazimu, niko sawa.
Pastor, huyu mtu ameokoka.
Ah, bado.
Mtu hajaokoka.
Bado.
Kuna kuokoka hapo.
Wokovu ni tabia, sio maneno.
Na unajua Fredi, ndakuja kukuaibisha siku moja, kukuaibisha.
Utakuja kufanya nini? Siku gani?
Hata tu wacha tumalize nikupatie. Unajua kukuaibisha si ati nikufanyie kitu ama nikufanye usikia aibu ukisema nilikuwa naona huyu.
Huyu sababu wewe huwezi niita James, hivyo tu unaniita hivyo, hizo majina unaniita.
Siwezi kuita James na kuita nani?
Siku moja wakati utakuja kunipata hivi nikiwa mahali nikisema mimi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa mtu mbaya, unaona, nikiwa na hao akina hao sasa hao Charles, utasema nini? We utasema nini?
Kwani unataka niseme kitu ama tunataka chasa ama unauliza
Si ndio? Sasa sababu unajua uniamini. We uniamini kutoka siku hizo zote hauniamini kabisa.
Wewe unataka kuaminiwa na hakuna kitu unafanya yenye inaweza fanya mtu akuamini.
Sawa. Umeweka pasta maneno mpaka pasta hata yeye ameacha kuniamini. Ha? Si ubebe hii.
Unajua kwenye Bravo saa hii yako wewe.
Hii. Si ushike ubebe hii.
Yangu iko wapi?
Hauwezi beba wewe. Niaje? Na hiyo kipepo umeanza kunirushia cha kwenda nikiongea ongea na watu. Eh? Sasa kuna vitu hazinanga wangekuwa kutoka zile masiku nilikuwa nawaambia tukuje. Sasa saa hii wananiambia tuharakishe, niharakishe, tuharakishe, unaona? Na wao ndio walifanya hiyo masengenyano yao. Ndio unaona hata sitaki story zao. Lakini na ingekuwa Charles utampata.
Na penye tunaenda sasa tunaenda kupata Charles. Kuchoka ndio sasa nimechoka. Saa imeenda saa 11. Bwana. Si tuonyeshe Charles ako wapi bwana.
Fredi ndio inachomanga samaki hizi.
Sawa, nimeona. Unachoma samaki.
Si ndio?
Iko wapi zingine?
Hii huku zinakuanga mingi.
Na kuchoma tu samaki. Haziwezi pika kitu ingine.
Si ndio? Hapana, samaki ndio inachomangwa na kuni. Kwani nyama inachomangwa na kuni?
Nachomangwa na stima.
Unajua
Basi.
Fredi, huku ni mbali sana na kwenyu.
Huku ni mbali.
Na kwenyu ni mbali sana huku.
Naona ni mbali sana. Na ni kuzuri.
Na ni kumbaya, si kuzuri.
Ni kubaya.
Unaona? Ziko huku nyingi sana za kuchoma samaki.
Kuni. Amekwambia mnaenda wapi? Amesema mnaenda wapi?
Sema tunaenda kwa kwenye Charles ako.
Acha tuende. Mzee anatembea.
Umechoka? Bado utakanyanga matope mbaya sana. Wacha kusema ati.
Kuna jua man.
Nini?
We?
Unajua nyinyi mumekula.
Umekula nini?
Si mmekula lunch?
Nani amekula lunch? Si tumekuwa na wewe.
Si uliniambia ati tulikuwa naye?
Si tumekuwa na wewe.
Hapana.
Mpaka ukanunulia watu nini?
Alafu wewe umekula nini?
Watermelon na mimi hujawahi.
Mimi nimenunua watermelon na ile Ile pesa uliona si wewe ndio ulinipatia?
Na mbona ulitumana watermelon kwa hao?
Ya simu. Huyu ndio alilipa.
Paul anasema ako njaa man na mimi sina anything sasa. Takula nini?
Mbona mimi sijakula?
Pastor. Niambie Paul aje. Analia njaa.
Paul.
Ama naenda kumwombea.
SENIOR Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. SENIOR Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt.